بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika juma lililopita ni darsa ya risala TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad للإمام الصنعاني رحمه الله تعالى. Tulikuwa tuko katika fasal limadha lam yanfa' al-mushrik iqraruhu billah, kwa nini mushrik pamoja na kuwa amkiri Allah subhanahu wa ta'ala na kukubali kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haikumfaa yeye amali yake wala haikumtosheleza yeye kule kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yupo na ndiyo muumbaji wake na ndiyo anayempa riziki. Tukataja maneno ya Imam San'ani rahmatullahi alayhi katika kueleza ni kwa nini, na biidhnillahi ta'ala tutajaribu leo kumalizia maelezo ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi katika fasli hii. Qala rahimahullah, bal samma Allahu at-tasmiyata bi'abd al-Harith shirkan kama qala ta'ala falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameita kitendo cha kumuita mtoto wa Abdul Harith kuwa ni shirki, kisha akistadili na aya ya surat al-A'raf. Kisha akasema al-Imam as-San'ani rahmatullahi alayhi, fa innahu akhraja al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Samurata أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما حملت حواء وكان لا يعيش لها ولد طاف بها إبليس وقال لا يعيش لك ولد حتى تسميه عبد الحارث، فسمته فعاش، وكان ذلك من وحي الشيطان وأمره، فأنزل الله الآيات وسمى هذه التسمية شركا، وكان إبليس تسمى بالحارث. طيب، كيسا akitaja Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi kilichopokelewa na Imam Ahmad na Tirmidhi kutoka kwa sahaba Samura, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, lamma hamalat Hawa wa kana la ya'ishu laha waladun, alipobeba ujauzito Hawa, mama wa wanadamu wote, ilikuwa kila akijifungua yule mtoto akifa. Kama utakisikiza kisa paka mwisho usitoke ukaenda ukakieleza, ima ukae usikilize ama ukiwate hapa hapa. Mara nyingi maanake amezungumza kitu mtu akasikiza nusu kisha akakimbia akaanza kutoa visa kule kunitolea kisa cha ajabu. Sikiliza paka mwisho ama nda zako ama usikieleze. Asema Hawa katika hii hadithi alikuwa kila akipata ujauzito ile mtoto hufa.
Tafa biha Iblis, Iblis akaja, waqala, akamwambia, la yaishu laki waladun hatta tusammiyahu Abd al-Harith, hataishi mtoto katika watoto wako mpaka umwite kwa jina la Abd al-Harith. Fasammathu faasha, akamwita kwa jina hilo akaishi. Wakana dhalika min wahyi shaitani wa amrihi, na hiyo ilikuwa ni kwa wahi wa shaitan na amri ya shaitan. Faanzala Allahu al-ayat, Allah akateremsha hizi aya. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shurakaa fima atahuma. Wasamma hadhihi at-tasmiyata shirkan, Allah akaita huku kuita jina hili la Abd al-Harith ni shirk. Wakana Iblisu tasamma bil Harithi, na Iblis alikuwa akijiita Harith. Tayeb. قال الشيخ رسلان حفظه الله: هذا الحديث الذي ذكره الإمام الصنعاني رحمه الله تعالى واعتمده ولم يعقب عليه، حديثه aliyotaja الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه na akaitegemea wala hakuingiza maneno yake katika kusahihisha au kudhoofisha, kaiwacha vile vile. Akhrajahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa kadhalika akhrajahu at-Tabarani wa huwa hadithun dha'if. Hii hadithi ni dha'if, rudda min ghairi wajhin, na wanaovyuoni wameiregesha kwa njia zaidi ya moja. فيه عمر بن إبراهيم وهو ضعيف في روايته عن قتادة. Katika sanad ya hii hadithi kuna huyu anaitwa Umar ibn Ibrahim, naye ni dhaif akipokea kutoka kwa Qatada. Wa aidan fihi riwayatu al-Hasan an Samura radhiyallahu anhu, wal Hasan lam yasma' min Samura fafihi inqita'. Na pia hii hadithi kuna riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Al-Hasan, amepokea kutoka kwa sahaba Samura radhiyallahu anhu, na Hasan hakusikia kutoka kwa Samura, kwa hivyo kuna kukatika katika sanad ya hii hadithi. Ila ghairi dhalika min al-ilal allati dhakaraha al-ulama, na kuna illa nyingine nyingi ambazo wamezitaja wanawavyuoni. Wa minhum Ibn Kathir wa minhum aidan al-Albani rahimahullah. وقد ذكر هذا الحديث في السلسلة الضعيفة وأشبعه بحثا رحمه الله تعالى. Katika wanaovyuoni waliozungumza udhaifu wake na illa zake al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala na al-Imam al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi ameitaja hii hadithi katika silsila adh-dhaifa, hadithi ya 342, na akaeneza bahthi yake katika hii hadithi kuonyesha udhaifu wa hii hadithi. وجزم العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى بأن المراد بالذين جعل له شركاء فيما آتاهما هم الذين أشركوا من أولاد آدم وحواء. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi akakata kuwa wale wawili waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika yule mtoto aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika watoto au katika kizazi cha Adam na Hawa alayhim assalam. Walam yani bidhalika Adam wa zawjahu, wala aya haikukusudia Adam na mkewe Hawa. Qal, akasema wala yultafatu ila ghairi dhalika mimma qila inna Adama wa Hawa kana la yaishu lahuma waladun, wala mtu asitizame mapokezi mengineo ya watu wanaosema kuwa Adam na Hawa walikuwa kila mtoto akizaliwa haishi.
Faatahuma Iblisu faqal, Iblis akawajilia akasema, in ahbabtuma an yaisha lakuma waladun fasamiyahu Abd al-Harith, ikiwa mwataka mtoto aishi katika watoto wenu basi muiteni Abd al-Harith. Fafaala, eti wakafanya hivyo. Asema Ibn Qayyim, fa inna Allah subhanahu ijtaba Adama wa hadahu falam yakun liyushrika bihi ba'da dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala alimchagua Adam na Allah subhanahu wa ta'ala alimuongoza Adam alayhi salatu wassalam, na haiwezekani kuwa Adam amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. وقد ذهب هذا المذهب أيضا الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره. Na pia ameyafuata madhehebu haya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake. وأطال الكلام في تعليل الروايات الواردة في أن المراد بقوله تعالى فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما الآية، فرد أن المراد آدم وحواء، وهذا هو الحق إن شاء الله تبارك وتعالى. الإمام ابن كثير amerefusha, na hapo chini imetajwa bahthi ya Imam Kathir, lau kama si wakati tungeisoma. Akarefusha katika kuthibitisha kuwa hii aya, akarudi wale wanaosema kuwa hii aya ya kusudiwa Adam na Hawa, na hii ndiyo haki insha Allah. Kisha akasema hunalika qaulun akhar ya'tamiduhu ba'd ahli al-ilm au ba'd ahli al-ilm وقد ذكره ابن جرير في تفسيره وهو اختياره. Kuna kauli nyingine wanaoitegemea wanaovyuoni, ameitaja Ibn Jarir katika tafsiri yake na ndiyo chaguo lake. Waqala, akasema inna hadha ash-shirka inma kana fil ismi la fil ibada, shirki hii ni katika jina wala sio katika ibada, yani fi tasmiyati al-mawlud bi Abd al-Harith la fi al-ibadati, katika kumuita yule mtoto Abd al-Harith si katika ibada. Walakin hadha mardudun kama marra dhikru dhalika, lakini hii qaul imerudiwa kama tulivyotaja hapo nyuma. وقد رده علماؤنا عليهم الرحمة وضعفوا هذا الحديث فإنه لم يثبت. Wanavyuoni wameirudi hii hadithi na kuwa hadithi hii ni dhaifu, wakaidhoofisha na haikuthubutu. قال الإمام الصنعاني عليه رحمة الله والقصة في الدر المنثور وغيره. Na kisa hiki kiko katika kitabu Ad-Durr al-Manthur na vitabu vinginevyo. قال رحمه الله وقد نقل القصة من الدر المنثور سمى هذه التسمية يعني عبد الحارث شركا، وكان إبليس تسمى بالحارث كما لفتاج الإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه. ولم يصح شيء من هذا الذي ذكره كثير من المفسرين، na wala hakikusihi hiki kisa ambacho wengi katika wanaovyuoni wa tafsiri hukitaja. Walaysa almuradu min hadha siyaq Adam wa Hawa, na hizi aya kama zinavyoshuka na mtiririko wake hakusudiwi Adam na Hawa. Wa innama almuradu min dhalika almushrikuna min dhurriyyatihi, wanaokusudiwa hapa ni washirikina katika kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam, ambao wapo na mpaka leo wapo wengi. Wako watu ambao pengine kila akipata mtoto hupita yule mtoto kama wanavyosema, wakaenda kwa waganga wakaambiwa mwite kwa jina fulani, akizaliwa basi ataishi, na watu wakafanya. Na zamani walikuwa wakifanya wazee wakitueleza, na hili aliko mbali. Juzi juzi tu mmoja mzee mtu mzima anieleza hiki kisa, asema alikuwa kila akizaliwa mtoto wa kiume kwa mama mmoja, Yuwafariki, kila akizaliwa fariki. Sasa afanye nini? Asema akaambiwa akizaliwa jifanye kama wamuuza, kama mtumwa, kisha ukishamuuza umnunue tena kama ambaye si wako, yani umchanganye yule shetani, sio? Alafu ataishi. Na naam, akaishi. Basi ikawa nini? Ni itikadi kuwa kwa sababu hii ndiyo ameishi. Na wallahi wao watu wazima wa zamani wakiitakidi kuwa hii ni sawa kabisa, na kwa sababu ya kumuuza sijui peni ngapi kisha mnunue ndio anaishi yule. Yani shetani alichanganyikiwa, akaona huyu si mtoto wake, anamnunua, ni mtumwa, anamnunua. Watu wakifanya haya mambo, watu wakiyafanya, yani katika jahil ambayo wako nayo hawafahamu. Na utapata hadithi kama hizi ambazo ni dhaifu, athari yake mbaya, miongoni mwa athari mbaya ni kama hizi. Na ahlul bid'ah wapenda hizi hadithi dhaifu, maanake kwenye sahihi hakuna mambo yao, yale mambo yao ya bid'ah hawezi kuyapata katika Qur'an wala sunna sahiha. Kwa hivyo kile cha kufanya ni kutafuta dhaifu, na kama hakuna pia aweza kutunga haswa, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Na kwa mtu ami asiyefahamu ataona kuwa ni kweli anazungumza hadithi si Kiarabu, basi ni hadithi hii. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu akaitakidi na akafuata kwa jahal aliyokuwa nao na kutofahamu. Almuhim, hiki kisa hakikuthubutu isipokuwa aya ya kusudia washirikina katika kizazi cha Adam ambao wapo na mpaka leo waishi wengi sana katika watu ambao humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Na kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kuanza na faminkum mu'min wa minkum kafir? Wanaovioni wa tafsiri wasema kwa sababu ya wingi wa kufara, makafiri ni wengi sana kuliko waumini. Allah akaanza faminkum kafirun wa minkum mu'min, sababu idadi yao imepita waumini. Sunnatullah subhanahu wa ta'ala fi khalqihi. Qala walihadha qala Allah ta'ala fata'ala Allahu amma yushrikun. Allah ametakasika kutokamana na vile wanavyomshirikisha navyo. Wa ma'adha Allah an yushrika Adam alayhi salam billah shay'an ba'da an dhakara Allah annahu taba alayhi wajtabah. Maadha Allah, haiwezekani Adam kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile, baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa amemsamehe madhambi yake au kosa lake alilolifanya na akamchagua. Walqissatu almadhkuratu makdhubatun wa batilatun min wujuh. Na hapa Sheikh Raslan hafidhahu Allah ta'ala atataja njia mbalimbali kuonyesha kuwa hiki kisa ni cha uongo wala hakikuthubutu. Alwajhu alawwal أن النبي صلى الله عليه وسلم لما ذكر في حديث الشفاعة العظمى الذي أخرجه البخاري في مواضع منها وأخرجه مسلم أن الناس يذهبون في الموقف إلى آدم عليه السلام ليشفع لهم عند ربه حتى يريحهم من مكانهم. Njia ya kwanza katika kuonyesha uongo wa hiki kisa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja katika hadithi ya ash-shafa'atul udhma, ile shafaa atakayowaombea Mtume sallallahu alaihi wasallam watu siku ya Kiyama ili wapumzishwe kutokamana na kisimamo kirefu cha siku ya Kiyama. Watu watasimama miaka 50,000 siku ya Kiyama watakapofufuliwa, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, watu watasimama kwa miaka 50,000 waongojewa kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hali itakuwa ni nzito siku hiyo, watu watamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho kama atakavyokuja katika hadith, ndiyo yeye atakayeombea shafaa Allah apitishe hukumu yake. Lakini katika yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa watu wa mawqif watakwenda kwa Adam, anna an-nasa yadhhabuna fi al-mawqif ila Adam alayhi salam liyashfa'a lahum 'inda rabbih hatta yurihahum min makanihim. Adam awaombe shafaa ili Allah apitishe hukumu yake wapate kupumzika kutokamana na kisimamo kirefu kama kile. Qala fayaqulu, Adam atasema lastu hunakum, yani mimi si katika wale ambao waweza leo kuwaombea nyinyi shafaa. Qala wayadhkuru khati'atahu allati asaba, kisha akataja kosa lake ambalo alilifanya, aklahu min ash-shajarati wa qad nuhiya anha, kosa atakalolitaja ni kula katika ule mti ambao amekatazwa kula. Leo ukiuliza wengi katika Waislamu kuhusu kisa hiki, utawakuta waambia alikatazwa kula tufaha akalila. Kuntajwa tufaha hapa ama machungwa ama maembe? Hakukutajwa tunda lolote, intajwa shajara. Na mtu asijikalifishe kusema ule mti ulikuwa mti wa nini, mti almuhim ni mti amekatazwa asile akala katika ule mti. Ilikuwa tunda gani? Allahu a'lam, halikutajwa, na lingelikuwa na maana na umuhimu kutajwa Allah angelitaja, lakini kwa kuwa hakuna umuhimu ndani, wewe jua kuwa alikula katika mti ule. Na wengine katika wenda wazimu humu mitaani husema ni mti wa marungi, wengine wenda wazimu akili zao si mzima, yani kila mtu ataja vituko vyake. Almuhim amekatazwa kula katika ule mti minashajara, basi imetajwa mti, ni majani ni matunda, Allahu a'lam, lakini amekatazwa kula katika ule mti akala. Na hilo ndilo kosa ambalo Adam atalitaja kuomba udhuru wa kutoomba nini shafaa. Falau kana qad waqa'a minhu hashahu ma fi tilka alqissati almakdhubati lahtajja bihi Adamu akthara mimma yahtaju biaklihi min ash-shajara. Lau kama angelikuwa Adam alayhi salam wa hashahu kuwa eti amefanya ile shirki iliyotajwa katika hiki kisa, basi ingelikuwa yeye aseme kuwa mimi wajua nilifanya shirki, maanake ni kosa kubwa zaidi kuliko hata kula katika ule mti. Si mafahamu? Afadhali kula kwenye ule mti aliyokula Adam kuliko kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ile ni maasi ambayo ni duna shirk wal kufr, lakini hapa ni shirk. Angesema Adam, mimi nilifanya shirki nikatubia, kwa hivyo leo naogopa kwenda kuomba shafaa, angesema hivyo, lakini hakutaja ili kosa, kumaanisha halipo kamwe kosa kama hili. Alwajhu athani أنه ليس في ذلك خبر صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا المذكور في القصة من الأخبار التي لا تتلقى إلا بالوحي. Hakuna hadithi sahih iliyopokelewa katika habari hizi, na hiki kisa kilichotajwa, habari hizi zilizotajwa haiwezekani isipokuwa kupitia kwa wahi. وقد قال ابن حزم في هذه القصة، ابن حزم رحمة الله عليه أبو محمد الأندلسي أسمى katika kisa hiki, إنها رواية خرافة مكذوبة موضوعة، ni riwaya ya kikhurafi na ni uongo na ni hadithi iliyotungwa, wala hakuisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mara nyingi watu huangukia katika visa kama hivi leo kwa sababu ya kupenda visa vingi. Watu wapenda kutoa visa, na mashallah watu wetu pia wapenda vile visa. Darasa kama hizi usipotoa visa huwa watu hawapendi, waoboeka wasema, sio? Ukisoma pale ni qala Allah wa qala rasuluhu tu, hakuna kisa hata kimoja bana. Unaona? Sawa sawa. Mwataka kisa kile siku moja Musa alimuomba Allah funguo za riziki. Akaambia weka hapa alafu nitakupa, usifanye kitu.
Sijui akaona jibaba lazini na nani na maiti sijui. Alafu jamaa wakaja akamwambia Musa, sema mimi naongojea funguo, nikipewa yule mwanzo hali riski. Akaambiwa sasa sisi malaika tunkuona wewe ufai, wewe upewi zile funguo. Hii watu wazima hii. Ati Uthman Maalim sijui nani yule mwehu atoa visa kama hivi. Alafu watu wankaa wasikiliza, wasikia raha, toa kisa yule. Nyinyi muona maskani hii wataja mtume wa Allah, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitu ambavyo haviingia akilini. Kisha watu wakata ile clip, akata pale pale pazuri sana mpapenda ili yacheke, kisha iwatume ile video kila mahali. Hajui amezungumzwa maneno ya kijinga sana. Lakini nas la yuhibbun hadha, yuhibbun. Na hawa watu wa visa visa ndio mashuhuri ama maarufu, sijui mtawaita vipi, maanake nasikia kuna tofauti ya mashuhuri na maarufu vile itakavyokuwa, lakini mimi naona bora tuseme mashuhuri, sababu maarufu ni yule anayejulikana kwa khairi, al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Hawa mashuhuri sababu watu wapenda visa ndio waangukia katika mambo kama haya. Wengi katika qusas la yubalun baina hatib layl yajma' الضعيف والموضوع المهم مشي. Kuna wajinga wengi watakao wasikilize, watumbuize, wasikie raha kabisa, alafu vile visa vitakatwa, kisha watu watumiwe, ushasikia hiki kisa, na kisa cha uongo kabisa. Allahu musta'an. Alwajhu athalith annahu law kanat hadhihi alqissatu fi Adam wa Hawa lakana haluha imma an yatuba min ash-shirki au yamuta alayhi. Ikiwa hiki kisa kimethubutu kweli kwa Adam na Hawa, ni moja katika mawili, imma watubie kutokamana na hii shirki kabla hawajafa, au wafe na hii shirki. Fa in qulna mata alayhi, tukisema wamekufa na hii shirki, kana dhalika a'zam min qawli ba'd az-zanadiqa, itakuwa kauli hii ni kubwa na ovu zaidi kuliko kauli ya baadhi az-zanadiqa aliposema idha ma dhakarna adaman wa fi'alahu wa tazwijahu bintayhi bibnayhi bil khana alimna bi anna al-khalqa min naslin fajirin wa anna jami'a an-nas min unsur az-zina wa'udhu billah. Huyu zindiq asema au ataja kisa kuwa Adam na Hawa walikuwa watoto wao wakizaliwa wawaozesha, sio wale wanaozaliwa mume na mke huyu waoana na wale watakaozaliwa baada yao mume na mke, kama ilivyo kisa katika surat al-Maida, watlu alayhim naba ibni adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan, kama wanavyotaja watu wa tafsiri, sababu ilikuwa hakuna watu wale wanaozaliwa, asema walikuwa wakioana ndugu. Kwani wewe sasa ukimuoa mwenzako nyinyi si watoto wa Adam nyote? Sasa asema asli ya binadamu wote ni watoto wa uzinifu, asema hivyo zindiq. Kwa hivyo wanadamu wote ni watoto wa zina. Maneno machafu sana yazungumza. Lakini Sheikh Raslan anasema afadhali huyu zindiq akisema haya maneno, kwa sababu amenasibisha dhambi ya nini? Ya zina, kuliko mtu anayewanasibisha kwa dhambi ya nini? Ya shirk. Ndio maneno yake yakusudia hivyo. Faman jawaza mauta ahadin min al-anbiya'i ala ash-shirki faqad a'zama al-firya, yoyote ambaye atajuzisha kuwa kuna mtume katika mitume aliyekufa na shirki, basi huyo amezua uongo mkubwa sana, kwa sababu Adam alikuwa ni nabii, nabiyun mukallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kana taba min ash-shirki, na ikiwa wametubia na ile shirki, fala yaliqu bihikmati llahi wa adlihi wa rahmatihi an yadhkura khata'ahuma wa la yadhkura tawbatahuma minhu, haiingiani na hikma za Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu wake na rehma zake kuwa ataje kosa kisha asitaje kuwa wametubia ikiwa wamefanya. Fayamtani'u ghayat al-imtina'i an yadhkura Allahu al-khati'ata min Adama wa Hawa wa qad taba wa lam yadhkur tawbatahuma. Hili jambo haliwezekani kabisa kuwa Allah ataje kosa la Adam na Hawa ambalo wametubia kisha asitaje tauba yao ikiwa walifanya. Wallahu ta'ala idha dhakara khati'ata ba'dhi anbiya'ihi wa rusulihi dhakara tawbatahum minha Na Allah subhanahu wa ta'ala akitaja kosa katika makosa pengine mtume wake amelifanya, yoyote katika mitume wake, hutaja tauba pale pale, kama fi qissati Adama nafsihi hina akala min ash-shajarati wa zawjuhu wa taba ba'da dhalika, kama katika kisa cha Adam alivyokula katika ule mti, Allah subhanahu wa ta'ala alitaja tauba yao, qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Hapa Adam na Hawa wakaomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Alwajhu الرابع أن الأنبياء معصومون من الشرك باتفاق العلماء. Wanawavyuoni wote wamekwenda kwa kauli ya kuwa mitume wamehifadhika kutokamana na kufanya dhambi ya shirki, hawawezi kufanya shirki. الوجه الخامس أن في القصة أن الشيطان جاء إليهما فقال، sikiliza katika hiki kisa, shetani alikuja akawaambia hivi, ana sahibukum alladhi akhrajtukuma min aljanna, ni mimi yule niliyewatoa wapi? Peponi. Ha? Wa hadha la yaquluhu man yuridu alighwa, na yule anayetaka kudanganya huwa hasemi hivi. Wewe ukimwambia mimi ndio niliyekutoa peponi, naye atakusikiza baada hapo? Si wewe ndio unatutoa peponi alafu tukusikize tena? Katika hii hadithi kuna haya maneno, mimi ndiye yule mwenzenu yule kule juu kule niliwatoa wapi? Peponi. Wa inma yati bi shay'in yuqarribu qabula qawlihi, ingelikuwa imethubutu basi ingelikuwa Iblis amesema maneno ambayo yawavutia katika kuwadanganya, kama alivyofanya walivyokuwa peponi kweli, akasema hal adullukum ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajarati illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin. Awaambia Allah hakuwakataza kula hapa isipokuwa mkila mtageuka malaika wawili ama mtaishi milele. Muona vile alivyokuwa akiwadanganya. Waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin, kisha yuapa, wallahi mimi nawaambia ukweli, nisikilizeni mimi. Fadallahuma bighurur. Na Adam alikuwa hajawahi kusikia mtu akiapa kwa uongo, kiona mkweli yale maneno alizungumza, na ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ashaipitisha. Ama katika hiki kisa eti huyu shetani Iblisi yuaje yuambia mimi ndio yule niliyewatoa wapi? Peponi. Na hapa pia atakututoa. Haikutosha kule untutoa, pia hapa atakututoa. Si angemwambia hivyo? Fa idha qala ana sahibukum alladhi akhrajtukum min aljanna fasayalamani ilma alyaqin annahu aduwwun lahuma, ikiwa aliwaambia hivyo watafahamu kuwa huyu ni adui yetu. Fala yaqbalani minhu sarfan wala adla, hawezi kukubali chochote kutoka kwake. Alwajhu sadis, hii ni katika kueleza uongo wa hiki kisa. Kwa namna hii ndio wanaovioni huwa wakuachua zile hadithi za uongo uongo. Saa nyingine hadithi ukisikia tu nywele za simama, wajua wazi hii si ya kweli, ni ya uongo kwa kuisikiliza tu. Na ulama ulhadith wako hivyo katika kuifahamu hii hadithi ni maudhu, ile harufu yake tu washaisikia. Ukisema tu ile hadithi akwambia siijui, lakini si ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya kadha na kadha na kadha na kadha, kabla ya kuingia katika sanad, pengine labda yapinga aya ama yapinga hadithi ambayo ni sahihi iko wazi, ama kile kisa kimeketi kikhurafi khurafi hakiingia kilini. Kwa namna hii ndio wanaoviona wanavodhoofisha na kutaja hadithi ambazo zikuthubutu. Alwajhu sadis anna fi qawlihi fi hadhihi alqissa la aj'alanna lahu qarnay iyilin wa huwa dhakaru alwu'ul. Iblis katika hiki kisa kama kilivyopokelewa, eti aliwaambia ikiwa hamuiti kwa jina hilo nitamfanya azaliwe na pembe ya mbuzi. Huyo mtoto atazaliwa akiwa na nini? Na pembe. Mshasikia kisa cha mfalme ana pembe? Mshasikia hicho kisa? Zamani tukisoma skuli, eti mfalme ana pembe, mtu ana pembe kichwani. Kimefanana na hiki kuwa Iblis awaambia kuwa ikiwa hamtamuita kwa jina langu basi atazaliwa, mimi nitamfanya azaliwe na nini?
Ana pembe. Sheikh Raslan anasema imma an yusaddiqa anna dhalika mumkinun fi haqqihi fahadha shirkun fi rububiyyah. Ikiwa Adam na Hawa watamsadikisha kuwa Iblisi yuwaweza kumfanya yule mtoto azaliwe na pembe, itakuwa wamefanya shirki katika rububia, kwa sababu aliye na uwezo huo nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Allah ndiye anayeumba, wasawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah ndiye anayetengeza namna anavyokuwa yule mtoto. Li'annahu la yaqdiru ala dhalika illa Allah, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa hilo isipokuwa Allah. Au la yusaddiqa, au pengine hawakumsadikisha ikiwa ni hizi habari. Fala yumkinu an yaqbala qawlahu wa huma ya'lamani anna dhalika ghayru mumkinin fi haqqi. Kwa hivyo ikiwa hawakumsadikisha hawezekani kumtii, wakijua kuwa hawezi kufanya lile alilolitaja. Na hapa ndio nikumbusha wengi katika watu huwa waitakidi kuwa kuna wachawi waweza kugeuza watu wakawafanya punda, kuna watu waweza kugeuza kwa kufanya sungura, na wafanye hivyo vitisho hivyo. Kuna mganga mmoja pale bondeni, simjui jina lake, lakini kuna mzee mmoja alikuwa yuwateta na mtoto wake, akamwambia wewe babako mganga, wewe babako mchawi. Yule mtoto akasema ngoja nimwambie babangu. Akamwita babake akamwambia, bana, yule ananiambia wewe mganga, wewe mchawi. Yule baba akaja pale, kuna kinyozi pale, sehemu zile zina maduka maduka mingi pale bondeni pale Masjid Nur nyuma. Yule mzee anketi kwa kinyozi pale, yule mganga akuja amwambia, wataka nikugeuze sungura wewe? Yule mzee sema, wallahi sikusema mimi, sikusema wewe mchawi. Wa Rabbi, sitaki kumtaja jina lakini namjua swali mzee mpaka leo yuko hai. Anambia wallahi sikukuita mchawi, mrongo mtoto wako huyo. Sema mtoto wako mrongo. Kwa nini? Aogopa atageuzwa nani? Sungura. Akhi kadhib kadhib, mwambie nigeuze paka, wacha sungura iwaliwa, nifanye paka. Wewe hujasikia majawabu ya Hadhari mkule Hadhramoto ukiwajibu wale wajifanye mshawidhin. Mmoja amwambia mmoja maskini na mbuzi wake, amwambia nipe au nitamgeuza mbwa. Amwambia badala ya kumgeuza mbwa si wafanye wawili, utukue wewe mmoja mimi nitukue mmoja. Ya nini umgeuze mbwa? Mimi nitakosa wewe utakosa. Wewe una uwezo, wafanye wawili kisha tukua mmoja tukue mmoja. Mbona mganga hasidi wewe? Yaani ugeuze mbwa huyu mbuzi kisha mimi nikose na wewe ukose. Yaani wafanye wawili, mmoja tukua wewe, mmoja nipe mimi. Uongo, hakuna anayeweza kubadilisha kiumbe Allah ambaye amechagua kuwa panya atakuwa panya, sungura sungura, paka mpaka. Paka hageuki sungura, wala sungura hageuki panya, wala binadamu hageuki punda. Haiwezekani. Sijui mnifahamu eh? Kwa hivyo watu wasidanganyane kuwa eti wana uwezo wa kufanya hivyo. Na ukiamini kuwa yuwaweza, umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika nini? Ar-rububiyya. Ndio yokusudia hapa Sheikh Raslan. Tayib, alwajhu as-sabi, kumalizia قوله تعالى فتعالى الله عما يشركون بضمير الجمع ولو كان آدم وحواء لقال عما يشركان. Hapa imekuja amma yushrikun kwa wingi. Ingelikuwa ni wawili Adam na Hawa ingesema amma yushrikani, ikaja na at-tathniya, alif at-tathniya. فهذه الوجوه تدل على أن هذه القصة باطلة من أساسها. Hizi njia zote alizozitaja hapa ni dalili ya wazi kuwa hiki kisa ni cha batila kutoka katika msingi wake, si kisa cha kweli. Wa annahu la yajuzu an yu'taqada fi Adam wa Hawa an yaqa'a minhuma shirkun bi ayi halin min al-ahwal. Haijuzu kuitakidi kuwa Adam na Hawa wameangukia katika shirki kwa namna yoyote ile. Wal anbiya'u munazzahuna 'ani shirki mubarrauna minhu biittifaqi ahli al-ilmi, na mitume wametakaswa na kuhifadhiwa kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ittifaqi ya wanawavyuoni. Wa ala hadha fatafsiru al-aya annaha 'aidatun ila bani adam alladhina ashraku shirkan haqiqiyan fa inna minhum al-mushrik wa minhum al-muwahhid. Kwa hivyo hii aya tafsiri yake yarejea Kwa watoto wa Adam waliofanya shirki ya kikweli, kwani katika watoto wake wapo ambao ni washirikina na wapo ambao ni watu wa tauhid, kama ilivyo leo kuna wanadamu ni washirikina na wengine ni watu wa tauhid. والصحيح في معنى الآية كما مر ما قاله الحسن رحمه الله من أن المراد بالآية غير آدم وحواء. تفسير هابا صحيح ni tafsiri al-Hasan rahimahullah ta'ala, kuwa wanaokusudiwa hapa sio Adam na Hawa, wa anna al-murada biha al-mushrikuna min bani Adam, wanaokusudiwa hapa ni washirikina katika wanadamu. وقد قال ابن كثير رحمه الله أما نحن فعلى مذهب الحسن البصري رحمه الله في هذا. Asema sisi tuko katika madhhab ya al-Hasan al-Basri katika hii aya tafsiri yake, wa annahu laysa al-murad min hadha as-siyaq Adam wa Hawa, na kuwa mtiririko wa hizi aya haikusudiwi Adam na Hawa, wa innama al-murad min dhalika al-mushrikuna min dhurriyyatihi, wanaokusudiwa hapa ni washirikina katika kizazi cha Adam alayhi salatu wassalam. Kisha akasema raji' fi hadhihi alwujuh alqawl almufid lisheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Haya maneno yamefanana Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen mara nyingi ndio ana tafsiri kama hizi, yani hii faida amenukuu Sheikh Raslan kutoka kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Na nafikiri tukitosheka na hapo tutakuwa tumefaidika inshallah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.